Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, fa uhayyikum bitahaya tayyiba qailan lakum salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko na aya ya 27 katika surati Tur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema famanna Allahu alaina wa waqana adhaba as-samum. Famanna Allahu alaina wa waqana adhaba as-samum. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema kubwa na akatuokoa na adhabu ya moto. Aya ya nyuma ilikuwa ikisema kuhusu watu wa peponi ambao wataambizana wao kwa wao, qalu, watasema watu hao, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, hakika sisi tulikuwa hapo duniani kabla tujaingia peponi tunamwogopa Allah kuhusu watu wetu. Basi kwa kumwogopa Allah na kwa jitihada yetu tuliotumia, famanna Allahu alaina, Allah akatupa neema kubwa sisi, wa waqana adhaba samum, na akatuokoa na adhabu ya moto. Neno manna katika lugha ya Kiarabu linatumika kwamba ameneemesha, lakini neema iliyokuwa kubwa, kwa sababu an'ama maana yake ameneemesha, na manna maana yake ameneemesha, lakini manna neema yake ni kubwa zaidi kuliko an'ama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ali Imran, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad manna Allahu 'ala almu'minin, Allah amewapa neema kubwa sana waumini, maana si ndogo, ni neema kubwa. Neema gani? Idh ba'atha fihim rasulan, alipowapelekea mtume, mtume ambaye anawasomea maswahaba zake aya za Allah, anawasomea hadithi zake. Walau kunna min qabl, ijapokuwa wale watu hapo nyuma walikuwa si waumini. Kwa hiyo almanna ni neema iliyokuwa kubwa. Na pia vile vile neno mamnun, mamnun maana yake wala falahum ajrun ghairu mamnun, lina maana mbili. Maana ya kwanza maana yake watakuwa na ujira watu wa peponi usiokatika, ghairu mamnun ay ghairu maqtu'in, usiokatika, ujira huo utakuwa ni endelevu ila abadil abidin. Halafu tafsiri ya pili, ghairu mamnun maana yake usiokuwa na usumbufu ndani yake. Maana saa nyingine unaweza kumpa mtu kitu halafu ukaona msimbulia, ah, we nini bwana, kitu yenyewe nimekupa mimi chi. Ah, hiyo hamna siku ya kiyama. Ghairu mamnun, ujira ambao hawatosumbuliwa kwa ujira ule. Kwa hiyo mannan, kwa hiyo yote haya yanatokana na neno manna. Manna maana yake ameneemesha. Sasa watu wa peponi watasema qad manna Allahu alaina, Allah ametupa neema kubwa sisi. Wa waqana adhaba samum, famanna Allahu alaina wa waqana adhaba samum, na akatuokoa na adhabu ya moto. Neno waqana, waqana asili yake waqa, na waqa maana yake amekinga. Waqa fi'lu mudhari wa yaqi, anakinga, na fi'lu al-amri qi, herufi moja tu qi maana yake kinga, qi. Kwa hiyo waqa yaqi qi, kwa hiyo waqa maana yake amekinga, na hii ndio ikatengeneza neno taqwa. Kitendo cha waqa ikatengeneza kitendo jina la taqwa. Taqwa maana yake ucha Mungu, ambayo asili yake ni kinga. Na ndio maana ucha Mungu umetafsiriwa kwa tafsiri nyingi sana, lakini miongoni mwa hizo ni ile tafsiri inayosema antaj'ala bainaka wa baina adhabillahi wiqayatan, maana yake uweke kinga baina yako wewe na adhabu ya Allah, yani uweke baina ya adhabu yako wewe, baina ya adhabu ya Allah na wewe kinga, uweke kizuizi. Nini maana kizuizi? Kizuizi maana yake ni kufanya yale yote ambayo Allah amekuamrisha, yale mema yale utakayoyafanya ndiyo yatakayokuzuia wewe usiende Motoni. Kwa hiyo kuweka kinga maana yake ni kufanya mema ambayo yatakukinga wewe na moto. Sasa hawa watu wa peponi ambao tunawazungumza sasa hivi wamemcha Allah kwa kufanya yale mema na kwa kuacha yale mabaya. Kwa vile wamemcha Allah, ikawa matendo yale mema ni kinga ya kuwakinga wao na kuingia motoni. Na ndio maana hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema famanna Allahu alaina wa waqana adhaba samum. Allah akawapa neema kubwa, akatuneemesha sisi, wa waqana adhaba samum, na akatuokoa na adhabu ya moto. Nati ila kalima samum. Sasa tuje katika neno samum. Nini maana yake? Samum maana yake ni jina au ni jina la moto ambao umo ndani ya moto wa Jahannam. Samum ni jina la moto ambao au aina ya moto ambao umo ndani ya moto wa Jahannam. Kwa sababu hii mioto iko mingi, kuna Jahannam, kuna Jahim, kuna Hawiya, kuna Hutama, kuna aina nyingi za moto. Sasa hiyo Jahannam ndani yake kuna daraja tofauti, kuna majina tofauti, kuna aina tofauti za moto. Miongoni mwa aina hizo ni huo moto wa Samum. Miongoni mwa aina za moto ambao umo katika Jahannam ni Samum. Kwa hiyo famanna Allahu alaina, Allah akatupa neema kubwa sisi, wa waqana adhaba samum, na akatuokoa na adhabu ya moto. Famanna Allahu alaina ay an'ama alaina bi ni'matin adhimatin, Allah ametupa neema iliyokuwa kubwa. Halafu neno lake Allah aliposema wa waqana adhaba samum, maana yake ay adhaba nar, adhabu ya moto. Al-Qurtubi katika tafsiri yake ya Jami' al-Ahkam al-Quran ndo kataja kwamba as-samum ni ubonde au ni aina ya moto ambao unapatikana ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo huu ni moto mkali sana ambao umo ndani ya Jahannam. Kwa hiyo hiyo ndio aya ya 27. Tukutane katika aya ya 28 panapo majaliwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.